Hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari za kiburudani pamoja na zile za michezo. Ni kualike tena mwana michezo ili tuweze kwenda sambamba, ili uweze pia kujua yale yote ambayo yamejiri katika michezo. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Shukrani kwako pia wewe ambaye umeweka maoni yako hapo, umekomenti chochote ambacho umekikomenti, basi ni kushukuru sana. Leo hii tuko na habari inayoendelea kuhusiana na swala zima la usajili wa dirisha kubwa la usajili ambao utafunguliwa punde, lakini pia baadhi ya wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni, lakini baadhi yao pia mikataba imekwisha kuisha. Na leo tuna habari inayomhusu kiungo mkongomani wa klabu ya Yanga ya jijini Dar es Salaam, na hapa simzungumzi mwingine bali nasema Papy Tshishimbi ambaye ameweza kuonyesha waziwazi ni upande gani ambao anahitaji kuwepo kwa sasa, ikiwa mkataba wake basi ungali unaelekea mwishoni kabisa. Kumekuwa na maneno mbalimbali ya wadau wa soka, lakini pia mashabiki mbalimbali wakijiuliza kuhusiana na kiungo huyu mkongomani wa klabu hiyo ya Yanga Papy Tshishimbi, kwamba upande gani ambao yeye anaweza kusalia msimu ujao akaweza kuitumikia timu ipi. Maswali ni mengi, wadau wanaendelea kujiuliza huku wakiendelea kujiuliza imekaa vipi hii, lakini Papy Tshishimbi mwenyewe ameweza kufunguka ni kwa jinsi gani ama ni timu gani ambayo anaweza kusaini mkataba wake na akaenda kuihudumia timu hiyo kwenye msimu ujao. Hata hivyo, afisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara ameweka ukweli wake hadharani kuwa anakoshwa na kazi za kiungo huyo mkabaji wa Young Africa, yani Papy Tshishimbi, na kusema hata yeye anapenda kumuona akiwa ni mchezaji wa Msimbazi. Hivi karibuni kumesambaa taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii kwamba kiungo huyo yupo njiani kuondoka katika klabu ya Yanga huku mkataba wake ukiwa ukingoni kumalizika msimu huu. Kupitia ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, Haji Manara amesema kuwa yeye ni shabiki mkubwa wa mchezaji huyo na anapenda kumuona siku moja akichezea Simba. Hapa na nukuu yale aliyoyaandika Haji Manara katika ukurasa wake wa Instagram. Anasema, boxy to boxy midfielder Papy Tshishimbi, sio siri, mimi ninamshabikia sana. Nikiulizwa natamani siku moja aje kucheza Simba. Yes, napenda iwe hivyo, ila kwa sasa bado ni mchezaji wa Gongowazi, lakini huwezi kujua ya kesho, amesema Haji Manara. Wakati akifanyiwa mahojiano kwa njia ya simu katika kipindi cha Sport Arena cha Wasafi FM, Tshishimbi ameweza kufunguka mambo kadha wa kadha. Ameweza kubainisha pia vile vitu ambavyo vilikuwa vikiwaumiza watu akili kwamba Tshishimbi sasa ni wa wapi.
Sina mkataba. Mkataba wangu ulikuwepo mwaka moja ni Yanga, unamalizika mwezi wa 8, namalizana nao, lakini hapa sasa hivi niko kwenye mkataba wa miezi kama miezi minne sasa hivi. Sina na mkataba yoyote.
Kwa hiyo kusaini miaka miwili ulikuwa ni mwaka mmoja,
Kwa mwaka mmoja, sio miaka miwili.
na mpaka sasa hawajakuletea mkataba wowote. Unajisikiaje kama mchezaji?
Unajuaje hawajaniletea mkataba? Maybe muda mwingine mashaniletea, kuna mambo tu tunaendelea na kuzungumza. Lazima baniletea, yani nimefanya vibaya, lazima niletee, lakini kuna mambo tu tunaongea, tunazungumza, wakikuwa tayari tamalizana nao. Mimi niko free.
Kwa hiyo una mikataba miwili, huku wa Simba huku wa Yanga, unataka kuchagua uende wapi?
Mimi sichague yoyote atakuja tu, mimi niko free. Mimi sichagui mimi. Wao ndio watanichagua mimi, nani ananitaka, nani ananihitaji, nani anataka kunitumia.
Lakini inavyoonekana kama wa Simba ni mkataba mnono hivi.
Mimi sijui mambo hiyo. Yaani mimi mtu yoyote atakayetaka kunitumia kwa sasa hivi fresh. Mimi sio kwamba nachagua niende kulia kushoto, mimi sijui mambo hiyo.
Hapo unapoangalia ni nini? Ni fedha.
Ya maisha ni fedha, unajua. Maisha ni advantage, unajua. Sisi tunakuwa, tuna na familia, tuna na mambo mingi tunafanya, unajua. So na mtu kama mtu anawaza kwenda kucheza Ulaya, kwa nini anataka kwenda kucheza Ulaya? Kwa kupata mafanikio na kupata fedha ya kusaidia familia. Ndio hivyo maisha, ndio hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa mkataba upi ni mnono kati ya Simba na wa Yanga?
Sio kwamba tu wa Simba na Yanga, mimi siangalie tu Simba na Yanga. Yaani mimi nawaza yoyote atakuja, kama nje kama wapi, yoyote ataka, yani kataka kanyongelesha vizuri, nitakuwepo naye fresh kabisa. Yoyote atakani offer vizuri, mimi nitakuwepo tayari kwa kumfanyia kazi. Sio kwamba tu mimi nawaza nalala nawaza Simba, nalala nawaza Yanga, siwezi kulala kuwaza hivyo. Yaani nawaza maisha, first nini nitaka enjoy maisha, first nini nitafanikiwa kusaidia familia yangu. Basi.
Kwa hiyo hapa Tanzania vilabu vingapi vishakuletea mkataba Tshishimbi?
Mimi hamna yoyote, lakini najua mambo mengine sio mambo ya kuongelea hivi kwenye simu. Najua wengi wanakujaka, wengi wananipigia simu, lakini sio lazima tuongelee kwenye simu.
Naam, labda tugeukie pia katika upande mwingine wa uwanja Tshishimbi. Jonas Gerard Mkude ni moja kati ya watu ambao mara nyingi likitajwa jina la Tshishimbi na Gerard Mkude naye anatajwa. Unamzungumziaje upinzani wako na Jonas Gerard Mkude?
Ni mchezaji mzuri, ana experience kubwa, anajua kutumia akili yake, anajua kuheshimu tactics uwanjani, yani ana uwezo wake kubwa na ana talent. So ni mchezaji mzuri na mkubali yeye mwenyewe anajua.
Utapenda siku moja kucheza naye kwenye timu moja?
Why not? Tuko enemy, tuko familia, nitafurahi na yeye pia atafurahi kucheza na mimi.
Hayo ndo maneno ya Tshishimbi wakati alipokuwa akihojiwa kuhusiana na usajili wake, lakini pia kuhusiana na timu gani ambayo anaweza kuihudumia pale mkataba wake utakapokoma. Naye ameweza kufunguka na kueleza kwamba kikubwa yeye anachokitizama ni maslahi. Katika hali isiyo ya kawaida pia Saidi Ndemla ameweza kuonyesha upande gani yeye ambaye anataka kusalia kwa sasa katika usajili ambao utafanyika punde. Maana baadhi ya wadau wa soka walikuwa na maswali mengi kuhusiana na Ndemla kwamba kama atabakia katika timu ya Simba ama kwa zile tetesi zilizokuwepo ni kwamba alikuwa aende timu ya Yanga. Sasa yamezuka mengi baada ya kukosa namba katika kikosi cha kwanza cha mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa namaanisha Simba. Saidi Ndemla amekataa kabisa kusaini mkataba mpya wa kuendelea kuitumikia timu hiyo na kuelekea Sweden kucheza soka la kulipwa. Taarifa zilizopatikana jijini Dar es Salaam zimesema kwamba Ndemla ambaye mkataba wake na vinara hao wa Ligi Kuu Tanzania Bara unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu, na amewakatalia mabosi wa Simba kusaini mkataba ili kukamilisha mchakato wake wa kwenda kujiunga na klabu moja iliyoko nchini Sweden. Chanzo chetu cha habari kimesema kuwa Ndemla alifaulu katika majaribio, lakini klabu hiyo ilikuwa tayari kumsajili akiwa mchezaji huru. Hapa namnukuu, anasema baada ya kuona nafasi ya kucheza ni ndogo na siku zinakwenda, Ndemla hakukubali kusaini. Ameshawishiwa mara kadhaa kusaini, lakini amewakatalia viongozi. Kubwa ni kutokana na kuwa na ahadi ya kusajiliwa Sweden, lakini kwa sharti la kuwa mchezaji huru, kilisema chanzo hicho. Chanzo hicho pia kiliongeza kuwa timu hiyo ambayo inahitaji kumsajili Ndemla bado inamhitaji baada ya miaka miwili iliyopita kushindwa kumsajili kutokana na dau la juu walilotakiwa kulipa ili kuvunja mkataba wake na wekundu wa Msimbazi. Taarifa nyingine zinasema kuwa Yanga pia wametajwa kumuwania kiungo huyo aliyepandishwa akitokea Simba B, lakini amekataa pia kutua pale Jangwani. Kiongozi mmoja wa Yanga alisema kuwa wamefanya mawasiliano na kiungo huyo kwa nyakati tofauti, lakini anaendelea kushikilia msimamo wake na kutokusaini mkataba wowote. Hapa namnukuu, anasema tuliona hii nafasi nzuri kwetu kumpata Ndemla, kwani hapati nafasi katika kikosi cha kwanza, lakini tumeshindwa baada ya kutueleza kwamba mpango wake kwa sasa ni kucheza mpango wake kwa sasa ni kucheza soka la kulipwa, hivyo huenda akaondoka baada ya msimu huu kumalizika kwa sababu alifuzu majaribio, alisema kiongozi huyo, mwisho wa kumnukuu. Klabu za ligi kuu nchini zimeonekana kutumia muda huu wa mapumziko kuanza mchakato wa usajili kwa lengo la kulinda nyota wake inaowahitaji katika timu zao. Najua maswali mengi uliokuwa unajiuliza kuhusiana Na Papy Tshishimbi, lakini pia kuhusiana na Saidi Ndemla yatakuwa yamejibiwa hapa hapa Zoomer Online TV. Nikushukuru mtazamaji wa Zoomer Online TV, lakini nikushukuru zaidi wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umegusa alama ya kengele ili uweze kuendelea kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka kila wakati. Sina la ziada, nikushukuru, asante na kuwa na wakati mwema.